Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo imekuwa ni vema sana na ni vizuri zaidi tumeweza kukutana na Juma Duni Haji ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, na ameshika hatamu hii kwa ajili ya kuendeleza chama hiki, kukisimamia, lakini pia kuweka mikakati thabiti kuhakikisha ACT Wazalendo Tanzania kinasonga mbele zaidi. Ni baada tu ya kuvaa viatu vya aliyekuwa mwenyekiti ambaye ni Maalim Seif. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye mambo kadhaa. Yuko kwenye harakati zake na yuko jijini Dar es Salaam. Mikakati hasa mikubwa ulionayo kwa hivi sasa ni ipi?
Mikakati kwa kweli haiwi ya kiongozi peke yake. Mikakati inakuwa ya chama, na chama kina mikakati yake. Mimi kama msimamizi inabidi niyatekeleze. Kwa hivyo mikakati yetu moja kwa sasa, na hasa mwaka huu baada ya kumalizika uchaguzi wa mwenyekiti, ni kuimarisha chama pande zote mbili za muungano, na hususan huku bara, maana kule Zanzibar ni rahisi zaidi kwa sababu tangu zamani tumekuwa muda mrefu tunakubalika, lakini bara ni kubwa na hatujaweza kuienea. Kwa hivyo muda mwingi nitakuwa natumia bara kushirikiana na viongozi wenzangu wa makao makuu Dar es Salaam, akiwemo kiongozi wetu Zitto, akiwemo katibu mkuu na wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu kwenda bara. Sasa kwa kuanzia nilianza nikaja nikazindua tume huru hapa Dar es Salaam na tukapata mwamko mzuri tu. Hivi sasa watu tunajiandaa kwenda tena kufanya shughuli kama hiyo kule Mwanza. Tukitoka pale Mwanza tunategemea tutakwenda Kigoma na miji mingine mikubwa, pengine Arusha wapi, kwenda kuongeza hamasa kuimarisha chama chetu bara. Na bahati nzuri sasa chama chetu kimeanza kukubalika pande zote mbili.
Mwitikio ambao unauona kwa Tanzania bara tofauti na Zanzibar ambako huko mmesheheni kwa kiwango kikubwa, mwitikio unauona uko kwa kiwango gani hasa bara, na toka umeanza kufanya kazi umeona ni sehemu gani imekupokea kwa kiwango kikubwa zaidi?
Kwa kweli nilikwenda Lindi, mapokeo makubwa. Nadhani kwa sababu kule nako kulikuwa na history ya chama kile kilichopita. Kwa hivyo tuliposhusha Tanga na kupandisha Tanga, mkoa wa Lindi nao na kusini kwa jumla walitupokea. Kwa hivyo huko kusini ni kuzuri na kuna viongozi wetu kama ndugu Mchinjita anafanya vizuri sana. Kwa hivyo nilipokelewa vizuri kule. Pa pili nilipokuja kwa upande wa bara ilikuwa Dar es Salaam. Ilikuwa ni amko wa ajabu, maana kama vile ilikuwa maji yanatafuta pa kufungua. Ilikuwa mwamko mkubwa sana. Tukafanya mkutano kule Kinondoni na watu walikuwa wengi mpaka holi likajaa, wakabaki nje. Ikawa siku ile nayo ilinipa moyo sana. Sasa hivi sasa wenzangu wako Mwanza kwa maandalizi, nako nategemea mapokezi makubwa vile vile, kwa sababu chama chetu bahati nzuri kimejieneza vizuri hata kwenye media. Kwa hivyo habari zetu mwingi sasa zinafika, na mie naendelea kufanya kazi hiyo kwa kushirikiana na viongozi wenzangu. Hivi sasa nipo Dar es Salaam, lakini sikuja kwa shughuli za wazi. Nimekuja kusalimia baadhi ya wagonjwa na kuwapa mikono ya pole wale wafuasi wetu. Kama jana nilikuwa kwa shekhe mmoja hapo, babake amefariki, nilikwenda kumpa mkono. Leo vile vile nitakwenda kwingine na kufanya futari na baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam katika kujenga na kuwakurubisha karibu yangu.
Ninyi kama ACT Wazalendo ambao mko ndani ya serikali ya kitaifa, mna kipi ambacho mnaweza mkajivunia na wananchi pamoja na wanachama wa ACT Wazalendo wakajivunia kwamba ndani ya mwaka mmoja chama chetu ndani ya serikali imefanya 1, 2, 3?
Mwaka wa kwanza alifanya Maalim na bahati ndo Mungu amemkhitari, Mungu amrehemu amke. Huu mwaka wa pili ameingia Mheshimiwa Othman Masoud, yuko ndani kule kama ni makamu wa kwanza wa rais. Kwa cha kujivunia kikubwa ni kwamba tumepata ile nafasi ya kuwemo na kuweza kuyaeleza yale yanayotusibu ndani ya serikali. Na kabla hapo Maalim alipokwenda kwenye serikali walikuwa na malengo ya kutekeleza yeye na Rais Mwinyi.
Hatujapiga hatua kubwa kama vile tulivyotegemea, lakini at least mwanzo umeanza. Kwa mfano, kulikuwa na ahadi kwamba mambo makubwa yaliyotokea, moja, kuwekwa watu wetu ndani, kupigwa, kuumiza na wale walokufa. Tuliomba jambo la kwanza wale walio ndani watoke, wakatoka wote, hakuna mtu ambaye yuko ndani kwa ajili hiyo. Pili, wale walioumia wapate angalau wafarajiwe, yani wapewe chochote kama vile kifuta machozi. Lakini hasa wale ambao wamepata majeraha na nini watibiwe kwa na serikali. Wameanza, wamekuja baadhi wengine Muhimbili kufanya matibabu hayo na wengine wanaendelea. Tupo katika hatua kubwa, lakini hatujapiga hatua sana, kwa sababu kubwa tulilolitaka ni kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni kama daraja la kwenda kwenye maridhiano. Sasa yale maridhiano, sisi tumefikisha ripoti yetu kwa rais kama miezi 5 nyuma huko, ya nini kifanyike iwe yale ambayo yanakuwa yakitokea kwa hasa wakati wa uchaguzi yawe hayatokei tena. Napeleka ripoti kubwa tu kamili tu. Na rais alituahidi kwamba na yeye ataitizama na watu wake na hasa vyombo vya sheria, na baadaye tutakutana. Lakini tungetegemea angalau hivi sasa kuwe na kamati. Hiyo kamati au tunaita tume ya maridhiano iwe ishaundwa. Bado haijaundwa. Tunategemea rais ataiunda kwa sababu ilikuwa ni ahadi ambayo ni moja katika jambo kubwa. Kwenye hiyo kamati sasa itajadili sheria zipi zibadilike, vyombo vya dola vitoke kwenye siasa, tume ya uchaguzi nayo ibadilike, ili 2025 tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, na anayeshinda apewe kuendesha serikali.
Tofauti na kutokuundwa kwa hiyo tume ambayo unaizungumzia, unadhani kuna kipi ambacho serikali bado haijakifanya nanyi mnaona kama ni sehemu ambayo kutokufanywa kwake inawanyima ninyi haki ya kuendelea kufanya mambo kadhaa ya uendelezaji wa taratibu zenu za kichama?
Kwa sasa hatusumbuliwi sana, angalau ingekuwa zamani, ingekuwa hivi sasa ni kwenda mahakamani na kurudi na wengine wametiwa ndani, hilo hatuna. Lakini makubwa hasa kwa sasa tunachopenda kifanyike ni kuundwa tume ya maridhiano ili ijadili yale ambayo yanaathiri uchaguzi mkubwa. Sasa kwa siasa tunafanya mikutano yetu hasa ya ndani. Kama karibuni Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwa muda mrefu amezunguka majimbo yote 50 kukutana wananchi, kwa sababu yeye alikuwa bado hayumo kwenye siasa mpya, imempa nafasi kwenda kukutana na wananchi kwamba mie ndo mwenzenu baada ya mahali, na wala hatujasumbuliwa popote. Kwa hivyo kimya kimya ridhaa ya kufanya hayo tumeweza, lakini la msingi bado miaka 3 kufika uchaguzi 2015. Tunahisi mengi yalostahiki kubadilishwa likuwa yabadilishwe, ile isije ikawa tena wakati umefika wa uchaguzi huku ndo tena mabio, hili halijafanyika, hili halijafanyika. Kwa hivyo kuundwa tume ya maridhiano kwa sasa ni la msingi, ingawa sisi tunapata nafasi ya kufanya shughuli zetu za chama bila bughudha yote ya polisi.
Wewe ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa tukikuona tunaona ni mtu ambaye unapenda umoja, hasa mshikamano, lakini pia na kutengeneza baadhi ya mambo yanayoweza kuwezesha maridhiano katika mambo tofauti tofauti. Baada ya uchaguzi wa ACT na wewe ukawa mwenyekiti, baadhi ya watu wakawa hawakuridhika na mambo yale, wakaamua kutoka, akiwemo na yule aliyekuwa mgombea mwenza ndani ya chama cha ACT na ambaye alitarajia pengine naye angeweza kushinda, na mwishoni tukamuona kwamba ameamua kuondoka kwenye chama na akaenda kafu. Hili wewe mtazamo wako naliona ni kipi kiliwasukuma hasa mpaka kufikia hatua ya maamuzi hayo kuondoka, na unadhani unaweza ukafanya nini kuhakikisha kwamba ile harmonization kwenye chama chako ikawa sawa na watu wasiondoke, badala yake waingie?
Kweli ni kwamba uamuzi ni wake, ni demokrasi. Sisi tulifuata taratibu za uchaguzi kwenye chama na akakubali matokeo, tukapeana mikono, tukahagi. Lakini tangu mwanzo pengine alikuwa anatafuta njia ya kwenda kwengine. Ni uhuru wake, ni uwezo wake, ni malengo yake, siwezi kumuingilia. Na sisi tunaendelea na chama kama kawaida. Kuna baadhi ya wanachama wamemfuata, Lakini wengine wameona baada ya uchaguzi, uchaguzi umekwisha, tumebaki nayo. Na kwa taarifa yako, wengi wanakuja ofisini wananiambia, babu samahani, tulikuwa hatujafahamu. Naambia mimi sina chochote. Uchaguzi umepita, mechi kama mechi, mpira umecheza, tumemaliza, hili linakwisha, sisi tunaendelea na shughuli zetu za chama. Na kama ni kushirikiana na chama hicho au nini, kuna center inaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Pale vyama vilivyokuwa na wabunge na madiwani kwenye bunge tunakutana. Na tunakutana kila mtu na chama chake, tunajadili ajenda zinazohusu TCD. Hakuna undani wowote. Sisi kama chama cha ACT tutashirikiana na chama chochote makini kinachojua wapinzani tunataka nini, si kinachojua wao wanataka nini. Wapinzani tuna lengo letu kubwa ni kuiondoa CCM madarakani kwa sababu imeshindwa kuleta yale ambayo yaliahidiwa wakati wa uhuru. Sasa mmoja anapoona niwe mimi badala ya wewe, huo sio uamuzi wa vyama vya upinzani. Sisi tukishikamana, na nilishasema katika vipindi vingine vya TV kwamba lazima wapinzani tushirikiane kuiondoa CCM. Kwa kutegemea mmoja mmoja ataweza kufanya, sio rahisi. Lakini sasa kila chama kina sera zake, hatuwezi kukilazimisha. Kwa hivyo walokwenda wameenda wachache, walobaki wamerudi kutuomba radhi, njoni tuendelee na safari. Safari yetu ACT inaendelea.
Tukirejea kile kikao ambacho kiliitishwa na TCD kwa ajili ya mazungumzo kwenye namna ya kuweza kutengeneza njia bora ya maridhiano kwenye vyama vya siasa. Kuna baadhi ya vyama ambavyo havikushiriki na vina matakwa yao binafsi ambayo pia yako tofauti pengine na ya kwenu, wao wakidai kwamba mawazo yao yanabeba dhana nzima, lakini ninyi pia mna mawazo yenu. Wao wakashindwa kufika. Tunadhani kwenye maridhiano na vyama hivi vyote, nini kinaweza kikatusaidia kwa nchi yetu kama Tanzania kuhakikisha hata hawa ambao hawakuhudhuria kwenye kile kikao wakapata nafasi ya kuweza kuenda sambamba na ninyi, hasa kwenye umoja wenu wa vyama vya upinzani?
Hili ni swala zuri sana. Kwanza nilishasema mahali pengine kwamba kila chama kina sera zake na itikadi yake. Sisi tumegundua kwamba muda wa siasa za malumbano umepita sana, kwa sababu baada ya miaka 30 ya vyama vya siasa au 25, watawala wamefahamu kwamba kumbe hawawezi kufanya kazi zao za kuendesha nchi hii bila kushirikiana na vyama vya upinzani. Kwa hivyo sisi njia yetu ni tunaita ni kuengage, ni kuzungumza, ni kuwaambia watawala, ni kukaa nao. Na hiyo ni moja katika lengo lilotufanya tuingie Zanzibar kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa sababu tulivyoingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tuna nafasi kule ndani ya serikali kuwaambia kwamba hilo haendi vizuri, tena kwenye vikao rasmi badala ya makelele ya jukwaani. Wenzetu wanasema sisi tunaona hiyo si njia nzuri. Sawa, ndo njia yao, lakini nilishasema na narudia tena, kutaka watawala waseme wamekosea, hilo halijawahi kutokea katika nchi za Kiafrika na hasa Tanzania. Si wakati wa Mwalimu Nyerere, si wakati wa Mkapa, si wakati wa Mwinyi, si wakati wa Kikwete, si wakati wa Magufuli. Hawajawahipo serikali watawala wa Kiafrika kusema wananchi hili tumekosea. Watajibabaisha ili lile lipite, mambo yaendelee. Sasa kila chama na maamuzi yake. Sisi tunasema tutakutana huko katikati, lakini wajue walokuwa hawataki kushiriki. Tukitaka tusitake, 2025 uchaguzi utafanyika. Sasa kama wao wanaona hawako tayari hata kushiriki uchaguzi ujao kwa sababu matakwa yao hayajakubalika, ni uamuzi wao. Vinginevyo sisi tunahisi kwamba tunahitaji kurudi tukaeleza matatizo yetu, kuwaambia watawala sote kwa pamoja. Kwa sababu hiyo maridhiano yaliyozungumzwa Dodoma na wapi, na kuna task force imeanzishwa na sasa inapita kuchukua maoni, nadhani na wako huko kwenye vyama vingine watakwenda. Yote haya ni kutaka tupate mkabala, tuseme na watawala, watusikie, tuwasikie, badala ya kushambuliana kwenye majukwaa Ambalo laingia. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amesema mimi niko tayari, leteni maoni yenu. Tutatizama, tutajadiliana, yale yanaweza kufanyika tutayafanya pamoja, yasofanyika tutatoa sababu kwa nini. Lakini suala la kujitenga halisaidii. Na mimi na mifano, tumejitenga kule Zanzibar 2015 mpaka 2020. Wamefanya watakavyo kule. Wamepitisha sheria za ovyo, wamepitisha siji tupige kura siku mbili. Lakini tungekuwemo kwenye lile baraza, tungeweza kutetea isiwe hivyo. Sasa vizuri, unayepingana naye ukutane naye uso kwa uso, umwambie alilokuwa halipendi, atazingatia. Ukishauti kwenye majukwaa, jioni anakwenda kula wali wake, ukheri we unataabika. Kwa hivyo the best way ni kuengage, ni kuongea. Na kuongea lazima tukutane. Na mimi falsafa yangu, aidha mupambane, mupigane, mshambuliane, muane, mwisho mtakuja juu ya meza. Sasa mimi ninachosema, kwa nini tusije juu ya meza kabla hatujafika kupigana? Maana kwa vyovyote vile lazima juu ya meza utakuja, either kabla au baada. Sasa kama mtawala kakupa ruhusa mukae juu ya meza kabla hamjafika huko kwenye kupigana, kwa nini hiyo chance uipoteze? Hiyo ndio falsafa ninayoamini. Kwa hivyo sisi tutashirikiana katika kusimama na vyama makini kwenye umoja huo wa TCD na maoni hayo yanayotayarishwa, kuiengage serikali ifanye mabadiliko.
Kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya uongozi, pengine kiongozi mmojawapo wa chama cha ACT Wazalendo na baadhi ya watu viongozi wa vyama vingine ikiwemo Chadema kwenye mitandao hasa ya kijamii bila kukutana ana kwa ana. Mvutano upo, kipi kitangulie kati ya katiba au tume huru ya uchaguzi? Na hapo ndipo kumekuwa na mvutano mkubwa sana baina ya vyama hivi viwili kwenye makubaliano. Kwa mtazamo wa kwako wewe kama mwenyekiti ambao pengine tunadhani ndio mlengo wa chama chako, kipi muhimu zaidi na unaweza ukasemeaje kuhusiana na swala hilo na ushauri wako pia kwa vyama vingine pengine walione kuwa lina tija?
Kuna swala la utaalamu na kuna swala la itikadi ya chama. Sisi tunachosema kwamba katiba na tume huru huwezi kuvitenganisha. Huwezi kuvitenganisha. Suala ambalo kila mara nasema ni kama kuku na yai, kipi kianze mwanzo? Bunge lililoko Dodoma ndo linalotakiwa baadaye, kama hiyo katiba itamalizwa, na mimi naomba imalizwe. Bunge lililoko Dodoma lote ni la CCM, tena wala si halali, lakini wana madaraka ya kusema katiba inayopendekezwa hatuitaki, kwa sababu ndo waliopo. Tume ya uchaguzi ilopo ndio ilofanya uchaguzi mpaka akawa wale wabunge waliokuwa si halali wakawepo Dodoma, ya Zeki kwa baraza la wakilishi na ya Neki ya bara. Sasa kabla katiba mpya haijakamilika, lazima katiba hiyo ipigiwe kura ya maoni. Kura ya maoni inasimamiwa na nani? Inasimamiwa kwa sababu ni uchaguzi. Kura ya maoni inabidi twende tukaseme kwamba tunaitaka hiyo iliyopendekezwa au hatuitaki. Anayesimamia ni neki ya sasa na zeki ya sasa. Suala la jikuuliza, tunategemea nini katika mazingira hayo kwamba tutaipata hiyo katiba katika hali hiyo? Tunaweza kuwa katiba nzuri tu kama tunavyotaka, lakini mazingira ya kufanya maamuzi ya mwisho hayatupi matumaini. Ndio maana tukasema tunaanza na tume huru. Tukishapata tume huru, tutakwenda kwenye kutengeneza hiyo katiba. Ikishatayarishwa mazingira ya tume huru, au si? Mazingira hayo ya tume huru yatatupeleka kwenye kura ya maoni. Kura hiyo ya maoni ndio itatupa sasa nguvu sisi ya kuweza kusema hii katiba tunaitaka au hatutaki. Kwa hivyo hatusemi kwamba hatutaki katiba au kwamba katiba ije lini. Katiba ije lini kwa mazingira ya sasa, Au kwamba mazingira haya yabadilike. Na mazingira haya yatabadilika kwa njia mbili: mtawala kukubali na sisi kumtia pressure. Sasa pressure ya ACT peke yake, ya CUF peke yake, Chadema peke yake, mtawala anasema ameenda kula kuku. Lakini kama tunashikamana pamoja sasa, tume huru, tume huru, tume huru, katiba mpya, tume huru, na utashi wa yule mtawala ambaye sasa anatupa matumaini kwamba yuko tayari, basi tutavuka. Lakini kwamba twende kwanza tukubaliwe matakwa yetu ndio tuzungumze. Kwa hivyo sisi tunaamini tume huru kwanza kabla katiba. Si kwamba katiba ije baada ya 25 kama tunavyotafsiriwa. Hasha. Kazi zote mbili hizo zinaweza kufanya ndani ya miezi 18 tu kama alivyosema Mheshimiwa Warioba Dodoma. Sikutaka wao walifanya kazi ya kuleta maoni ya katiba mpya miezi 18 tu. Wakikesha, wakishinda Jumapili, Ijumaa kirudi msikitini, lakini walitumia their best time wakatimiza lengo lilokuweko. Na haya yote mawili yanawezekana yakafanyika kabla 2025 na tukapata katiba mpya na tukapata na tume huru.
Na tukiangalia hapo kwenye maoni yaliyotolewa, maoni ya wananchi, tunadhani kuna haja ya kurudi tena kukusanya, kuangalia mtazamo mpya wa wananchi tofauti na ilivyokuwa mwanzo, ama yale yanatosha?
No. Katiba iliyopendekezwa na wananchi ilifika kikomo kwamba haya ndio yanayotakiwa na wananchi. Kilichotokewa ni kwamba CCM walipokuja Dodoma walikuwa na katiba yao, wakataka walitumie bunge la katiba kuhalalisha hiyo katiba yao. Sisi tukaenda umoja unaitwa Ukawa, tukatoka tukasema hatuko tayari kushirikishwa kupitisha katiba iliyokuwa haina maslahi na wananchi, tukaonekana sote pamoja na wapinzani. Ndio maana tulitoka. Lakini katiba ya Warioba ilitimilia, isipokuwa kulikuwa twende kwenye bunge ipitishwe kihalali, itiwe saini, ianze kazi. Wao sisi tulipotoka wakaja na katiba pendekezwa, wakaacha mengi tu yale yaliyoko kwenye katiba ya wananchi. Umefahamu? Kwa hivyo hatuhitaji hapa tena kurudi kwa wananchi. Kinachohitajika ni kuchukua katiba ya Mheshimiwa Warioba, kama kwa sababu ya muda umepita, yakatizama yepi yanaweza kuwa yamepitwa na wakati, yakarekebishwa, na yepi yamekosekana. Mzee Warioba akasema kuna baadhi ya mambo mule hayamo kabisa, basi yataongezwa. Na kazi hiyo tunategemea ndio inayofanywa na hiyo tume ya task force, kwamba itafika stage, na hivi sasa nimeona wanapita kwa viongozi wakubwa na watapita na kwa watu wengine, watafika stage watatizama na ile katiba pendekezwa ambayo hatukuitaka sisi, na sisi hatukuitaka hasa sisi Zanzibar, kwa sababu ilikuwa haina maslahi na Zanzibar. Na ndio maana Mheshimiwa Othman Masoud walipokuwa wanaidraft hii pendekezwa, akawa anaambia jamani, vifungu kadhaa, vifungu kadhaa, vifungu kadhaa havina maslahi na Zanzibar. Wakawa kina nani huyu alikuwa mwenyekiti wa tume hiyo Chenge, akawa anamkatalia hivi hivi kwenye kikao. Kwa hivyo akasema sasa hii katiba ya wananchi au katiba ya CCM? Na yeye akatoka, hakukubali, akafukuzwa kazi. Kwa hivyo tunachohitaji ni kuchukua katiba ya Mheshimiwa Warioba, ikapitiwa, ikafanywa udurusu, tukapata katiba ya wananchi na mambo yakaendelea. Na tumtumie Mheshimiwa Samia ambaye yuko tayari kuongea hivi sasa. Mungu si makame, yeye Mungu tumjalie amalize muda wake, tuwe naye, lakini ameonyesha kutaka hiyo kali hiyo, amekuwa tayari kuzungumza. Kwa nini tena tunatafuta sababu? Sisi tuitumie hii opportunity kwamba Mungu bariki.
Tunamisi nini kwa Maalim Seif mpaka hivi sasa, na wewe ukiwa ni mwenyekiti, naye alikuwa mwenyekiti, umeshakuwa mwenyekiti sasa na umeshapiga kazi kadhaa mpaka hivi sasa, nini tunamisi ama wewe nini unakimisi kwa Maalim Seif?
Mungu amrehemu Maalim. Tunachokimisi ni kwamba ndo hayupo, kwa sababu hekima zake ni kubwa sana. Lakini nilishasema huko nyuma kwamba Maalim Seif ni Maalim Seif, na kumpata mtu kama Maalim Seif mara nyingine inatokea karne. Watu kama wale ni wachache sana duniani. Na mimi nilikuwa rohoni mwangu nikitegemea Maalim Seif ataingia madarakani na dunia itamuona wampe Nobel Prize, kwa sababu kwa kweli ana kila sifa na yeye kupewa Nobel Prize. Lakini Mungu anafanya anavyotaka. Kwa hivyo tunachomisi ni Maalim kuwa hayupo, lakini ninachoshukuru kwamba kuna mwenzetu Othman Masoud Othman ambaye tuna joke tunamuita Omo, amechukua mengi ya yale ambayo Maalim alikuwa akifanya na anaendeleza. Kwa mfano, kwa mwezi mmoja sasa amekuwa akipita kwenye vijiji, kwenye majimbo, kwenye misikiti. Ramadhani hii amepita kuwafariji wagonjwa, kwenda kuhani, kama vile ambavyo alikuwa akifanya marehemu. Na watu wamepata faraja sana kuona kwamba anafata yale ambayo Maalim kaacha. Kwa hivyo kubwa tunalolikosa, marehemu hayupo, ambao tukimpenda sana na tukimtegemea. Yeye alikuwa ndo kama icon yetu, lakini tunakuja wengine.
Kilio kikubwa hivi sasa ni maisha magumu, na hivi katikati hapa tunaona kila kitu kimepanda bei, na kwa asilimia kubwa sasa hivi ukiangalia hata nauli za magari na nazo pia zimepanda na zimebadilika. Mtazamo wako kwenye hili likoje? Kwa sababu malalamiko mengi yanaelekezwa kwenye vita ya Urusi na Ukraine, na ndio sababu kubwa ambazo pengine wengi wanazizungumzia na kusema kwamba maisha yamesababishwa na hicho. Mwenyekiti, hili likoje na mtazamo wako pia, na chama chako kina mtazamo gani kwenye hili?
Nashukuru sana na ningependa hili ndo ningeulizwa mwanzo, kwa sababu ndo current issue iliyoko mitaani sasa. Mimi na mambo matatu mane kuhusu hili. Kweli maisha yamepanda, yamepanda sana. Lakini maisha kupanda si sasa tu. Hata kulipokuwa hakuna vita vya Ukraine wala hakuna corona, maisha yalikuwa magumu kwa Watanzania. Na maisha yalikuwa magumu na yanaendelea kuwa magumu kwa sababu ya sera mbovu za watu wanaotawala. Kabla vita vya Ukraine kulikuwa na corona. Corona ilitupiga vibaya sana, uchumi uliporomoka. Nimewahi kumsikia Mheshimiwa Rais Samia akasema hata GDP yetu ilikuwa imepanda, tukaambiwa tuko uchumi wa kati, ambao mimi sikuamini kwamba ni uchumi wa kati, imerudi chini kwa sababu ya pigo la corona. Ilipokuja hii ya Ukraine sasa inapandishiwa hivyo. Lakini ukweli maisha yamepanda. Lakini je, serikali imekuwa ikizingatia kupanda kwa maisha ya watu na kujirekebisha? Hawajawahi. Na kwa nini hawajawahi? Si tumekaa hapa sasa miaka mingapi wafanyakazi hawajapewa nyongeza ya mshahara na maisha yanapanda. Sasa huku mshahara uko 2015, huku maisha yako 2022. Lazima yatakuwa magumu. Na hapa si kwa sababu yamebaki, yanaendelea. Moja, shilingi ya hapa 2015 sio shilingi ya 2022. Kwa hivyo hiki alichokuwa akikipata hiki, hata maisha yasingepanda, shilingi ya hapa ingemshinda huyu kutumia. Serikali ilikuwa angalau ijue kwamba time value of money, yani thamani ya shilingi yetu kila muda ukipita lazima itashuka kutokana na riba na hali ya mabadiliko ya uchumi. Seuze tena na haya matatizo makubwa. Sasa bei hivi zimepanda. Sisi kama ni wao kama serikali wanasingizia hayo makubwa yalotokea, lakini hata kama haya hayajatokea walikuwa bado wananchi wana shida. Sasa nini serikali ifanye au mawazo yetu sisi? Mimi kama amateur, maana mimi sina degree ya uchumi, lakini nimefanya kazi hizo kwa miaka mingi. Mimi ninavyojua kwamba ukitaka kupunguza makali hayo lazima serikali itafute kodi zilizokuwa si lazima waziondoe kwenye mapato yao. Na pili, miradi mingi ya serikali zetu za Kiafrika ni miradi ya kisiasa, si miradi ambayo inakwenda kutatua matatizo ya wananchi moja kwa moja na maisha yakawa laini. Kwa mfano, 1975 mimi niko chuo kikuu, tulifika stage hapa tukawa na njaa mpaka kikaja Mwalimu Nyerere akaja na kilimo cha kufa na kupona. Pengine wewe ulikuwa hata hujazaliwa. Sasa kilimo cha kufa na kupona kilikuwa 1975, 1975, 1985, 1995, 1900 2005, 1900 2015.
Kesho kutwa 1925, si chini ya miaka 50. Je, serikali ilijilenga kwamba sisi tuwe hatuna shida ya chakula baada ya miaka 50? Haikujilenga. Ilipopita ile njaa, basi kilimo kimedharauliwa, na hakuna jambo muhimu kwa mwanadamu. Ukishaamka unakimbilia jikoni, jamani, mmepika nini? Kwa hivyo sisi kwa shauri yetu, serikali ihakikishe angalau wanashusha bei za mahitaji ya lazima ya wananchi, chakula. Unapopandisha bei ya petroli unalazimisha na haya mengine yote yapande. Kama kuna uwezekano baadhi ya taxes zinazokuwa loaded na kwenye petroli nazo zipunguzwe. Lakini sasa kila mambo yakibadilika mnasema maisha yamepanda, petroli mnapandisha, mkipandisha huku hakutokei. Imekuwa ni sawa sawa na kutompa majani ng'ombe, alafu unakwenda kwenye vile vinyonyo unamkamua maziwa, atatoka damu. Uwezekano wa kubadili hali hii kama Mama Samia atakaa na kabineti yake, angalau basi afidie vyakula, wananchi wawe na nafasi kupata chakula. Hii njaa unayoiona mnayoiona huko Dar es Salaam, kwetu ni mbaya zaidi. Zanzibar hali ya njaa ni kubwa mno, maana tunafikiria kufika wakati 1971 kulikuwa na njaa kali sana huko, mpaka tukawa tunakula dona la manjano tulogaiwa na Marekani.
Mahindi ya njano.
Mahindi ya njano, jinsi njaa ilivyokuwa kubwa. Sasa hivi sasa watu wanaanza kuona hakuna tofauti na wakati ule. Tofauti ni moja tu, wakati ule ilikuwa chakula ni tabu, watu wana pesa ya kununulia. Hivi sasa vyakula vipo, watu hawana pesa, hawana kazi. Na la pili, wakati ule afya tulikuwa hatulipi, maji hatulipi, elimu hatulipi, umefahamu? Hivi sasa tunalipa afya, tunalipa elimu, tunalipa maji, mshahara umeganda. Ni hali ambayo serikali lazima izingatie kama wanawapenda wananchi. Kwa hivyo hii lugha hii kwamba kwa faida ya wananchi imekuwa kama vile ni slogan la kisiasa. Kwa faida ya wananchi manake inapowapata shida serikali mnarudi mnasema tufanye nini, si kuwaongezea bei.
Okay. Sawa sawa. Na sasa hivi katikati ya malalamiko hayo hayo ya maisha kuwa magumu, kunatokea ama kunaibuka makatazo kadhaa kadhaa kuhusiana na baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa na vijana ikiwemo bodaboda, lakini pia makatazo ya magari. Kwa bodaboda baadhi ya vijana wanazuiwa kuingia mjini kati kama hapa Kariakoo, kwamba wasifike huku, na hili limeleta zogo sana bungeni. Kuna athari ipi kwa vijana kwenye hili pia?
Sasa jamani, kumekuwa na zogo la wamachinga hapo. Zogo la machinga lilikuwa jepesi tu, limeachwa, limeendelea, wanalalamika machinga, limeachwa, limeendelea mpaka imefika sasa wamecreate a force, wametoa athari kubwa sana. Sasa moja katika umuhimu wa serikali ni kwamba linapotokea tatizo edha la jamii au la kundi la jamii, ni kukaa mkawasikiliza na mkatafuta alternative. Kutumia nguvu si jibu, kwa sababu hawa mnaowaambia wasije mjini, haya maisha magumu ndio yanaowakuta kuliko nyie mlioko madarakani. Wafanye nini? Wakaibe? Wakiiba munawaua. Wakati wa Kikwete hapa kulikuwa na special squad, ati tumeua jambazi. Hata kama we si jambazi, askari wakiamua kukupiga wanakushuti, tumeua jambazi. Ikawa ni slogan, wana vijana wanauliwa, kila mtu akawa ni jambazi hapa. Iliondoka hii hali hii ya watu kwamba wanataka kujitafutia riziki, munawazuia. Edha wataongezeka majambazi kwa sababu lazima waishi, lazima waishi, au corruption inazidi. Pili, ofisini badala ya watu kufanya kazi za serikali, kila mmoja ataitumia ofisi kama ni ofisi ya kujifanyia kupata mapato. Ni suala linalohitaji Baraza la Mji la Dar es Salaam au Municipal Council zizingatie. Hoja ni nini? Si ya zamani daladala, kulikuwa hakuna hizi bodaboda. Hii bodaboda imekuja kama ni industry baada ya watu kutafuta njia alternative za kuishi.
Hii kwenu nyie serikali ni nusura, kwamba angalau kuna kundi la vijana 10,000, 20,000 wamejipatia sababu ya kujiajiri. Ikiwa hakupata hii sababu, ni pressure kwa serikali, na pressure itakuja kwa hawa vijana kufanya yasiyostahiki. Mwaka mmoja hivi uliopita, kulikuwa na wale wanaita Panya Road. Hakuna, mimi nimekaa bwana, hakukuwa mtu anaitwa Machinga, hakukuwa mtu anaitwa Changudoa, hakukuwa na mtu anaitwa Panya Road. Zote hizi ni matunda ya siasa mbovu, kwamba tumeshindwa kupata alternative kwa hawa vijana. Nani anapenda mtoto wake awe malaya? Nani? Nani? Mimi sija kumsikia unazaa mtoto wa kike ile akauze heshima yake. Lakini ungefanya nini? Mtoto mzee anawane kwenye nyumba, jioni hakufuki moshi, basi anaona nikaunja heshima yangu nipate chochote. It is a product of politics in Tanzania. Na kwa sababu hiyo ni kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake wanazingatia yale ya kufanya wao wakubalike, na bado wameshindwa na kuhakikisha kwamba CCM imeshindwa. Ndio maana yake wanaiba uchaguzi. Kama wao ni mahudari na wanapendwa, waache uchaguzi huru na haki. Kinachowafanya waibe kura mpaka waue ni kwa sababu wanajua kwamba tukiacha huru hatushindi. Jana hapa nimesoma mahali CCM inaanza uchaguzi wake wa chama ndani ya chama, namuona yule katibu mkuu anaanza kulalamika kwenye Chama cha Mapinduzi, wenyewe wanasema huyo usimpe fomu. Hiyo ni hatari katika siasa. Sasa kama wenyewe Chama cha Mapinduzi mnanyang'anyana fomu na msipeane fomu, sisi wapinzani mnawafanya nini? Sisi huku tunadai maridhiano kwamba chaguzi iwe huru na wa haki, nyewe wenyewe uchaguzi katika chama chenu, jinsi maisha yalivyo magumu, hata kiongozi wa CCM hana hakika kwamba akija akishindwa akiondoka kwenye deski lile maisha yatamnyokea. Tatizo ni siasa mbovu. Lazima serikali kunapotokea crisis na wananchi wazingatie tufanye nini, sio tupambane na wananchi.
Sasa Babu Duni, tuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na wewe, la bila shaka tunaweza tukapata muda mwingine mzuri wa kuweza kuyazungumza haya. Tuna mambo mengi sana. Una majukumu ambayo sasa hivi unataka kuyafanya, lakini pia nikupe dakika moja pia kuzungumza na wanachama wako wa ACT Wazalendo kwa neno ambalo wewe unadhamani wao waweze kulisikia kupitia MwanaHALISI TV, na pia tukupe tu nafasi ya kuweza kuendelea mambo mengine, halafu sasa tutatafuta muda mzuri ili tuweze kuzungumza mambo mengi kwa utulivu kabisa.
Mimi kubwa ambalo lipo sasa katika chama chetu ni mfumo wa kuchangia chama chetu ili kipate pesa za kujiendesha. Tulikuwa na utaratibu wa kuchangisha wanachama pesa keshi. Tukagundua kwamba uaminifu wa baadhi ya viongozi unakuwa mtatizo, kwamba akishazipata zile fedha ananiona ni zake, hazipeleki panapohusika. Sasa kwa sababu ya maendeleo ya utaalamu wa elektroniki, sasa kuna kitu automatic kwa simu tu unachangia, unajiandikisha kwa mwanachama. Kwa hivyo mfumo wa ACT Kiganjani ukosa vijana ndo hadithi ya mjini sasa. Tunachoomba madala bodaboda, wananchi wa kawaida, wale walioko kila mahali katika nchi hii waende wajiunge na ACT Kiganjani. ACT Kiganjani ina shughuli mbili. Moja, tunakuwa na wanachama tunao uhakika nao kwenye database yetu. Pili, tunakuwa na uhakika pesa anayochangia haipiti katika mkono wa mtu, inakwenda moja kwa moja benki. Na kama kila anayejiandikisha atafanya wajibu wake kulipia, chama chetu 2025 au 2024 kwenye serikali za mitaa tutakuwa na pesa ya kutosha kuwalipa mawakala na kuwasaidia wale wagombea bila matatizo au kulaumiwa kwamba chama kimewaacha wagombea wetu pweke. Kwa hivyo kwa muda huu mlionipa, nawaomba, na kila ninapokwenda kwenye mikutano hii mikubwa tunalisema ile, sote tumepeana kazi. Tunapojenga chama mwaka huu ambao ndio azimio letu kubwa, azimio kubwa ni kwamba ACT Kiganjani ifanikiwe. Tumeanza Pemba, tumefanya vizuri, inaendea Unguja, na huku bara inaendelea katika mikoa ya Dar es Salaam, na Mwanza inaendelea, na Kigoma inaendelea, na kwengine tutakwenda kutizama kulingana na uwezo wetu utakavyokuwa. Wananchi, tuungeni mkono ACT Wazalendo ili tulete mabadiliko yanayosimamia hoja badala ya maguvu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mwanahalisi, tumekuwa na muda mzuri wa kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania maarufu kama Babu Duni. Kwa asilimia kubwa tumezungumza mambo mengi sana sana. Kikubwa subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata notification na uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila ambacho tunakipakia hapa. Nyuma ya kamera ni Faki ambaye tumekuwa naye hapa. Naitwa Kelvin Nyorobi, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.